The blood of Jesus.
Jesus!
Wewe. Madirisha unaende.
God have mercy upon us.
Wewe mtumulia macho ni toka.
Asma. Asma, sikia. Huyu ni trainer.
Madirisha unakuja. Yaani ila jamani wewe baba mbona unapenda kunidharau hivyo lakini basi nionee hata huruma badilisha.
Huyu ni trainer, ni trainer.
Hivi
Asma, huyu ni trainer.
nitakupa unakimbia hapo ulitumwa uje hapa.
Asma, nisikilize, nisikilize.
Mimi kaniambia nataka kupungua kitambi eti hutaki watu wenye
Wewe si ulisema hutaki kitambi? Kwa sasa nikaa nimeenda gym. Sasa trainer huyo hapa ndo akaniambia nitakuwa nakuja nyumbani tu tunafanyaje? Tunafanya mazoezi. Akaniambia mazoezi ya kuwa yaani nikikaa chini nione namnyanyua mtu hivi. Umeona? Kwa ndo
Hivi Madirisha unafanya mimi mtoto? Madirisha mimi ni mjinga.
hapana.
Unapenda kunidharau hivyo kabisa unaniletea tena eti tunafanyishwa mazoezi ya kupungua. Hapo umebeba nini hapa?
Yaani ndio shafanya mazoezi kapungua.
Mimi hapa unioni wa mwili au ukanibeba mimi hapo ukapungua hicho kitambi chako na kubeba mtu ambaye hana hata nyama.
Ningeweza kukubeba.
You get it?
Madirisha sitamua mimi huyo.
Najua.
Dada naomba nyamaza nitakupasua wewe usiniletee urefu wako ka.
Sikiliza. Sikiliza. Asma.
Hebu nipiga wewe pumbavu.
Yaani mimi nilikuwa nataka nikubebe wewe kweli. Hata mimi nilimwambia kwamba sinaweza kumbeba mke wangu. Akani sasa wewe ukawa haupo, ukawa uko mbali, ndio ikabidi tu nimwambie nikamruhusu akakaa.
Madirisha umekosa hata vitu na vipi wakina Mariamu wako wapi?
Sasa wale ndo sasa trainer anamsikiliza mama nasikiliza nani maelekezo ya trainer.
Anatakiwa nini? Dada nimekwambia usiniletee mdomo nitakupiga huko kwa afu unaletea wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Nisikilize nielewe sawa.
Madirisha mimi nitaenda jela.
Mimi nishai kukusaliti. Asma, mimi sikupendi.
Hebu umeniambiaje kwanza?
Asma wewe si mimi nishai kukusaliti.
Ni nani? Ni nani huyo?
Huyu trainer, yaani trainer mtu wa gym anayetaka mimi kitambi kitoke.
Na najiamini kweli kama kweli trainer.
Umeona? Trainer, si umeona hata alipata mwili wake, si umeona? Njoo kuone mwili. Njoo kuone.
Kuwa na amani wewe trainer usijifiche.
Si umeona? Si umeona hata kamwili kake, si umeona kalivyo? Si umeona kadogo dogo. Si umeona? Ni trainer kweli.
Sasa ungekuwa unatafuta hata watu wanene wanene. Sasa trainer wako mwenyewe kafanya mazoezi hadi kapungua. Si bora utafuta hata mimi kidogo kipo kitambi kinapungua siku mbili. Sasa unajificha nini au unaogopa nini kama ni trainer?
Eti mimi
Mbona wasiwasi?
wewe unakuja kiukali Asma.
Na sio kukaa lazima niulize. Ndio unambinya hivyo afu inapungua.
Umeona? Kwa sababu usema unataka six pack.
Sawa.
Basi mimi nashauri kitu kimoja sana. Tutaendelea mazoezi asubuhi kwa sababu
Asubuhi na jioni.
Asubuhi najua au utakuwa
mchana
Mimi naondoka.
aya trainer. Wewe ni trainer gani wewe kakonda?
kamekonda sana. Mazoezi.
Utafuta hata matrainer kuna wanene wanene.
Kamepungua kwa sababu ya mazoezi. Au tu basi au tupige mimi na yeye.
Namna bana.
Kwa sababu alikuwa ashanifundisha.
Bora hata hivi. Kaa hivi. Mwenyewe mwili tunaona niko pota. Sasa kuchukaje kale kalanili kemba.
Ulikuwa mbali tu.
Ah, wow.
Bana, nimekumiss.
Mbona umewahi?
Leo nimewahi kwa sababu unajua harakati zikiisha mapema unatakiwa ukae nyumbani.
Na kweli harakati naziona.
Enjoy na mwanamke nyumbani.
Harakati baba naziona.
Za. Huko zimeisha. Ndio mama. Nakukumbuka sana leo.
Na navumilia mengi sana.
Nakupenda sana wewe mwanamke.
Unanipenda. Hivi wewe nikukata mshipa wa aibu. Hivi unajua una ujasiri mkubwa sana wewe.
Aibu tena. Mbona
Unatoka ulikotoka moja mbili unakuja kwangu.
sasa Asma?
Unarudi nyumbani na malipstiki tena kwenye paji la uso.
Yaani Asma wewe bana. Yaani wewe vipi?
Aya, kwenye wewe mbona una aibu wewe?
Afu huwezi amini, yaani mimi leo nimekuja kwa furaha kabisa.
Wewe
Yaani leo sitaki ugomvi kabisa mimi na wewe.
umekuja kwa furaha baada ya kuchangamshwa huko, si ndio?
Nimechangamshwa wapi Asma?
Hivi una akili au jioni? Haya malipstiki ya wapi haya? Aya namshagana kwenye mapaji ya uso humu. Hivi Madirisha unaweza kupiga kofi kwenye paji lako la uso wewe?
God have mercy upon us.
Hivi kweli kweli nimekuua hapa kweli na makosa?
Basi. Asma, taratibu taratibu. Mimi naweza kukuelezea hii issue afu huwezi amini na ukoje kuielewa.
Kunielezea tena issue ya lipstick kwenye paji la uso. Yaani nimeona kwenye vifua mwai ila madirishaji.
Asma, usipanic mamangu, usipanic. Unajua mimi mikono yangu inatoaga jasho.
Wewe usinge panic. Mikono ina nini?
Aje, mikono yangu inatoaga jasho. Kwa hiyo ile kujishikashika hivi ndio ikawa imefanyaje?
Yo.
Ikawa imeachia hizi alama hizi unazoziona.
Kwa siku hizi mikono yako mekundu baba, si ndio?
Kwa sababu jasho langu mimi likitoka, tena nikikaa muda mrefu likatoka kwenye mikono, yaani lazima Lazima nikifanye hivi, lazima nilikuwa sijawahi kukwambia hii habari. Anaijua tu mama yangu alionizaa. Sasa na wewe leo lazima nikwambie kwa sababu ndio umeona. Huwa inatokea mara chache sana.
Inacholaga hadi hivi kabisa, hii si midomo hii.
Hamna. Wewe kama uamini ngoja nikuonyeshe. Au niamini. Hata nikikushika hivi inatokea. Wewe uone.
The blood of Jesus.
Sasa.
Ha.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Alafu nilikwambia na wewe unakula. Unakosa hata ona sasa jasho linavotoka, jasho jekundu, si ugonjwa huo. Una bahati yako, yani wewe.
I'm very stupid and very foolish.
Kweli? Eh. Wewe unakula na wewe nishakwambia hii mikono mpaka madude yake yanatoka mekundu, muuna afya.
Mimi nakwambia bibi, wewe siwezi kukufanyia lolote baya katika swala la kukusaliti kwa sababu nakupenda.
Una bahati yako, twende ndani huko.
Okay, kwa hiyo hapa si ndo nani?
Hapa ndio Ellen Shop.
Sawa. Basi nimekuja kabisa hapa na kitambulisho ili muweze kunikopesha kabisa kabisa.
Ndio.
Sasa hamna shida. Nipe, naona hata hii itakuwa sawa.
Mimi naomba kitambulisho.
Dada, samani kwanza. Samani kwa kuingilia kwenye mazungumzo yenu. Sijafikia wakati wangu, lakini naomba niongelee linaloendelea sasa hivi. Hii simu mnamuuzia au mnamkopesha?
Ndio. Anakopa.
Yaani hela kidogo
Anakopa.
Eh.
nitamalizia. Nataka nitoe hela kidogo. Hii nyingine ndo nitamalizia hapa.
Na unataka kukopa?
Ngoja kwanza. No, mi ngoja. Sikia, nisikilize kwanza.
Hiyo nyingine basi nitaleta nitamalizia.
Ngoja kwanza kiongozi. Samani. Ofisi sio yangu, duka sio langu, lakini mimi ni msamaria mwema. Naomba niulize. Hii simu anakopa, ananunua?
Anakopa, anaanza na kianzio kidogo na kitambulisho.
Kabla ya kukopesha watu dada, mwe mnajua historia yao, historical background yao ndio mnawakopesha. Hivi mnaruhusiwa kukopesha hata wezi au?
Dada, samani, shika hii hapa.
Nisikilize mimi dada, utanishukuru baadaye.
Oya we, oa, vipi mwanangu?
Nini?
Vipi?
Vipi ni?
Mbona unaanza kuingilia mitikasi? Kwani wewe inakuhusu nini hapa?
Mnakopesha na wezi dada?
Ona hapa si ndio Elon Shop?
Ndio hapa.
Kinyerezi hapa.
Ndio.
Si mnakopesha simu na kuuza pia.
Tunakopesha ndio.
Ila kukopesha, mtu akitaka kukopa si anakopa akiwa na kitambulisho. Sasa kitambulisho hicho hapa, si hela hii hapa.
Eh.
Dada, kina ngoja, hiki kitambulisho kinamtambulisha mwizi, sio kitambulisho kama kina
Kaka subiri.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
msamaria mwema.
Wewe anakuhusu wewe, duka lako hili.
Sio langu mimi, msamaria mwema.
Au hapa siku hizi hapa nani amkopeshi simu hapa?
Tunakopesha.
Sasa mbona mnaanza tena kuwa hivi?
Dada, hii simu si umekopesha?
Shika.
Eh.
Ngoja, ngoja. Sikia.
Wewe unaingilia wewe kama nani hapa?
Msamaria mwema.
Wewe hela zinaanguka.
Dada nisikize mimi, ngoja, hebu nisikize mimi dadangu, sawa?
Em dada.
Wewe ni kabila gani?
Dada.
Tulia basi.
Ona hii hapa.
Kwani una shida gani?
Oh, mbona anachukua simu?
Naondoka sawa dada.
Eh, ameshakopa.
Mimi najua, mimi ndo najua dada, nisikize.
Naondoka. Oa brother, niachie basi mwanangu.
Shika simu yako kwanza. Shika.
Niachie basi brother.
Ngoja mama. Unajua msemo ule, si ni nini ah?
Eh, naujua.
Nani mwizi kati ya huyu na Steve? Kuwa mkweli, nani mwizi? Una
Wewe dada, hivi unauza simu au una nani nini?
Bila mimi nauza simu, nimesema hivi.
kwa imeenda.
Kwani ni mwizi?
Dula. Mjomba, usiondoke, ngoja. Usiondoke, ngoja, ngoja. Nani? Dula, utakanyaga kichwa, amka bana na wewe vitu gani vidogo unazimia na wewe?
Oa. Oa. Oa, we jamaa, vipi?
Hebu njoo kaka, njoo mara.
Hebu toka basi mimi nipite ndugu yangu.
Samahani, njoo tu mara moja. Njoo mara moja.
Unasikia, unajua vitu vingine ni utoto mnafanya.
Huyu amezimia sasa.
Kazimia kisa nini? Aje zimie kwenye makone, zimie kule. Aje zimie kwenye parking. Kafanyeje hivyo?
Yaani huyu amemtumia nauli mwanamke yupo Kigoma, anaitwa Naomi, ana kazi ya kuongeaga naye kwenye simu. Sasa amekitumia nauli, amemuuliza kakiuliza umefika wapi, kimemtumia hiki kinyimbo hiki.
Ai mama siji, siji.
Alafu hilo sasa, hilo sio nani.
Na alikuwa ashamtumia hela.
Amemtumia hela. Sasa kitu chenyewe anazimia ni kwenye vitu vya ajabu. Nani Dula?
Hebu sogea, sogea. Amezimia. Ameshindikana kuamka.
Amezimia yeye. Yaani toka
Hebu tulia, niachie mimi, ngoja mimi. Sasa ameshindikana kuamka.
haamki.
Tulia.
Dula, na wewe usizimie kwa vitu na wewe vya ajabu ajabu, na wewe amka bana.
Huyu kala hela na anajifanya amezimia. Huyu kuna hela amekula huyu. We mzigo ulioagizwa uko wapi?
Naomi. Naomi nakupa hela uji.
Nani Naomi?
Sio na huyu hayuko sawa.
Huyu jamaa ana matatizo gani? Hebu nisikilize. Anajifanyisha huyu hayuko sawa vipi?
Wewe mimi siji. Naomi. Naomi uji.
Nisikize vizuri. Hii ni aibu kwa kampuni kubwa kama Magic Builders International.
Amezimia kweli.
Amezimia wapi ajifanyisha? Sisi tunasambaza nchi nzima na nje ya nchi. Sijui unanielewa? Tunasambaza white skim wall putty ambazo kazi yake ni kuskimu kwenye ukuta kabla ya kupaka rangi yako ili kulinda bakteria wasije kashambulia ukuta wako. Sijui unanielewa? Tuna Magic Gypsum Board ambayo yenyewe kazi yake unaitia kwenye nyumba kabla ya kutia bati yako pale kwenye dari unaweka Magic Gypsum Board ambayo faida yake ni kuprotect moto endapo nyumba yako itawaka moto masaa 6 nyumba ishiki moto. Hasa kama nyumba inaweza kutoshika moto masaa 6, hii mbwa inataka kutudhalilisha, kuharibu brand ambayo tumetengeneza kwa muda mrefu.
Ipo. Naomi sasa.
Nani Naomi wewe? Brand
Naomi uji.
eti Naomi imetengenezwa kwa muda mrefu. Nini? Kashancha.
Brand imetengenezwa kwa muda mrefu.
Ganya. Brand imetengenezwa kwa muda mrefu. Anakuja kujaribu Naomi. Sema Magic Gypsum Board.
Naomi Gypsum Board.